Basi karibu tena Radio Jambo msikilizaji, ni wakati tunaingia kitengo cha patanisho, na tayari nimekusomea ujumbe wa yule ambaye tunampatanisha, ni yule mwanadada ambaye anasema alikosana bwanake last week Thursday kwa sababu alienda kutembelea dadake bila ruhusa ya bwanake pale ama bila kumwambia. Sasa nangependa tuweze kuokoa ndoa yake. Kwa hivyo anaitwa Bridget. Bridget, nakupigia simu ili tuweze kusikia hii kesi yako na tuone vile tunakusaidia hapa Radio Jambo. Kwa hivyo naomba uweze kushika simu yetu ili tuone vile tunakusaidia asubuhi ya leo. Bridget. Hello.
Hello, hello.
Bridget, habari gani?
Mzuri sana bwana.
Hebu tueleze nini ilitokea, nimeona hii message yako.
Okay, mimi last Thursday.
Kwa sauti, hebu ongea kwa sauti.
Last Thursday sister yangu alinipigia simu.
Mm.
Akaniambia, akaniuliza uko wapi, nikamwambia niko tu kwa nyumba.
Mhm.
Akaniambia ni mgonjwa, niende nimtembelee, ako Imara.
Mm. Mhm.
Sasa nilienda kwenda huko na bwanangu alikuwa ameenda job, singeweza kumpigia simu juu sikuwa na credit.
Mm. Mhm.
Sasa nikaenda, sasa kufika huko bwanangu akakuja. Sasa alikuja nyuma yangu after mi kwenda kwa sister yangu, na akanipigia simu akaniambia mlango imefungwa na sikuoni, uko wapi?
Mm. Mhm.
Nikamwambia nimeenda kutembelea sister yangu. Sasa akaniambia unaenda kutembelea sister yako na hujaniambia kitu yoyote.
Mhm. Mhm.
Sasa mi nikamwambia sikuwa na credit na sister yangu amenipigia simu abruptly, that's why nimetoka.
Mm.
Sasa hivyo akaniambia nimletee kifunguu ya nyumba juu kuna vitu, kuna kia alikuwa amesahau kwa nyumba ya kazi.
Mhm.
Sasa mi nikapanda gari nikarudi. Sasa kurudi akaanza kunigombanisha, mara unaenda kutembelea sista yako na hujaniambia vitu kaa hizo, tukaanza kukosana.
Mm.
Eh.
Au kumweleza eti umejaribu kumpigia lakini yani au kuwa na umesema hukuwa na credit eh?
Ya, sikuwa na credit ya kumpigia, na hiyo wakati hadi alipiga simu akaongelesha sista yangu.
Mm.
Sista yangu akamwambia imekuwa ni emergency, that's why nimemwambia akuje.
Mm.
Yeah.
Na hii ilikuwa ni mara ya kwanza nyinyi kukosania wewe kuenda mahali bila ruhusa ama bila kumwambia?
Yeah. Ilikuwa ni mara ya kwanza, ilikuwa tu hiyo siku peke yake.
Mm.
Mm.
Kwa hivyo sasa hivi amekasirika, bado mko pamoja ama ulitoka ukaenda zako?
Bado tuko pamoja na yeye, lakini amechange kiasi. Akikuja kwa nyumba, yani akuongeleshi venye alikuwa anakuongelesha kitambo.
Mm. Mm.
Yeah.
Mambo imebadilika.
Eh.
Okay, kwa hivyo ulikuwa unataka kumwomba msamaha.
Nilikuwa nataka kumwomba msamaha juu mi nampenda sana tena sana.
Mm.
Eh.
Haya, shikilia hapo kidogo, nimtafute tusikie anasemaje na tuone kama mtaweza kupatana eh?
Sawa.
Haya, usikate simu, wacha tumtafute huyu ndugu ambaye anasema anaitwa nani huyu?
James.
Anaitwa James, ili waweze kupatana. Penda kumpigia bwana James ambaye ni bwanake Bi Bridget ambaye anasema alienda kwa dadake kumtembelea pale, hakuwa na yate ya kupigia bwanake. Bwanake akaja nyumbani kigafla pale akapata yuko, ikakuwa ni shida, akapiga simu akapata kwamba yuko kwa dadake. Akakimbia kumpelekea kifunguo, kufika pale ikakuwa ni ugomvi. Na sasa hivi anasema aongeleshani pale nyumbani. Kwa hivyo angependa tuweze kurejesha mahusiano pale. Kwa hivyo angependa tumpigie bwanake ili amuombe msamaha. Bado wako pamoja, si ati wametengana, lakini hakuna amani pale nyumbani. Kwa hivyo naomba bwana James uweze kushika simu yetu ili muweze kupatana.
Please enter your complete PIN number.
Kwa hivyo namtafuta bwana James ili muweze kupatana pale na huyu mwanadada ambaye anasema yakuwa na makosa, ni vile tu hakuwa na credit ya kupigia bwanake.
Hello.
Hello, James, habari gani?
Nzuri.
Mimi nakupiga simu kutoka hapa Radio Jambo.
Yes.
Mke wako ametutumia SMS hapa, anasema alikukosea
Yeah.
na angependa kutumia hii nafasi ya kukuomba msamaha. Kuna wakati alikuwa ameenda kwa dadake
Yes.
na ulikuwa unahitaji kifunguo na kumpigia, hakuwa amekuambia kwamba aenda kwa dadake.
Yes.
Sasa anasema hiyo iliwakosanisha na sasa hivi hata muongeleshane vizuri, eti umechange. Kwa hivyo amesema tukuombe, akuombe msamaha.
Mm.
Uamini hii bwana James anaitwa Bridget, yuko hapa kwa line. Bridget,
Yes.
hebu ongea na mzee, ongea kwa sauti akusikie.
Hello darling. Hello.
Hello. Yes.
Mambo.
Poa.
Ukoaje?
Siko poa.
Mbona?
Hello.
Hello, nakusikia.
Mbona ukaamua kwenda Radio Jambo?
Nimeamua Jumapili nilikukosea na ningetaka kukuomba msamaha mbele ya Wakenya. Wakenya wote wajue mi bado mi nakupenda tena sana.
Acha nifikirie.
Bwana James.
Fikiria nini sasa?
Yes.
Niambie tu.
James,
Yes, boss.
kwa nini unasema ati wacha ufikirie na mke wako amesema alikukosea na kuomba msamaha?
Yeah, kuna mambo ambayo yalitokea hivi na ambayo hajayaeka bayana kwangu.
Oh, kuna mambo fulani ambayo ilitokea ambayo hajaweka wazi eh?
Ndio.
Okay, ni mambo ambayo inahusiana na hii mambo ya kuenda kwa dadake ama ni kuna swala lingine?
Kuna swala lingine kidogo, lakini nilijaribu kumuuliza akakataa. Yeah.
Hii ni gani?
So bado mimi ni kando maana, so nisema kwamba nikiamkia hapa ni kama takuwa pengine nadanganya.
Okay, na hii ni swala gani? Anajua?
Analijua, nadhani anafahamu.
Na ni swala ambalo huwezi zungumzia hapa hewani.
Nadhani sijui kama nyinyi amewaeleza.
Sisi ametueleza tu hiyo tukio moja ambapo alikuwa ameenda kutembelea dadake, ukaja nyumbani hukumpata, ukapiga simu akakwambia yuko kwa dadake, hata ukapigia dadake, kisha baadaye akaleta kifungu na hapo ndio mambo ilikaanza kuwa mbaya sana.
Yes.
Sasa sijui kama ni hayo tu ama kuna mengine.
Yeah, before that kulikuwa na some issues ambazo zilitokea pale kwa mtandao, na kando na kifunguo pia ndo yalichangia ni kuniumiza sana. Yeah.
Kwa mtandao kuna nini ilitokea? Alikuwa ana ongea ongea na wanaume wengine ama nini?
Yeah, kulikuwa na chat fulani hapo.
Chat
Yeah.
ambao ulipata.
Ndio. So wakati nilimuulizia akaniambia hapana, lakini upande wangu sikuweza kuridhika kabisa. Yeah.
Okay, wacha aseme wazi siku ya leo kwa sababu leo ndio siku ya msamaha. Bridget, hebu eleza kuhusu hizi chat na pia uweze kuomba msamaha pale kwa sababu bwanako anasema hiyo bado inamuuma mpaka wa leo.
Yes. Okay, mimi upande wangu nilipingana, but
Hebu ongea kwa sauti Bridget, ongea kwa sauti.
upande wangu nilipingana juu ya hizo chat, juu it was not really. Nilijaribu kumwelezea, kuna jamaa alikuwa na chat, sasa yeye akajifanya yeye ni mimi, akaanza kuchat na yeye kwa akaunti yangu, ambapo mimi hizo chat nilikuwa nimeziona huyo jamaa akinichatisha, but siku reply. Nilijua zitakuja kunikosanisha na yeye. Sasa yeye alikuwa na akaunti yangu na akaanza kuchatisha na yeye, akajifanya mimi ndio yeye, unaona, ambapo walichat Walichat na huyo jamaa wakafikishana point, huyo jamaa akajua ni mimi.
Wakaambiana
Baadaye ambia mi nimetoka na bibi yangu introduction nyumbani, na sasa huyo jamaa pia alikuwa amechangia kucomment nini post yenye nilikuwa nimepost kama bwanangu amenipeleka introduction kwao, unaona. Sasa huyo jamaa alicongratulate hiyo post. Sasa baadaye akakuja akaanza kunijaribu, anataka relation kati yangu na yeye, but mimi nilimkataza. Sasa bwanangu naye kumwelezea hakuridhika na hiyo yenye nilikuwa nimemwambia. Sasa yeye naye alichukua advantage ya kuanza kunichatisha, unaona. Sasa the same day yenye nilienda kuona sister yangu, the same day yenye alichatisha huyo jamaa. Sasa mimi kurudi, penye nilirudi, alijua labda nimeenda kumeet huyo jamaa, ambapo it was not really. Hadi hiyo siku alipiga simu akaongea na sister yangu, but hakuridhika nilitoka kwa sister yangu.
Okay, bwana Bwana James.
That's why nimetaka kumwomba msamaha.
Yes, sir.
Okay, wewe umekuwa ukishuku mke wako?
Okay, sijakuwa nikimshuku, lakini sisi wote ni binadamu bosi yangu. Na kila mtu anaweza kosa. So upande ndipo nifikie hiyo hatua, mimi niliweza kutoka kwa nyumba mwendo wa saa 2 nikielekea kazini.
Okay, hakuna muda kueleza story yote, niambie tu nini ilitokea kwa sababu tuna
Mimi si hakunieleza kwamba anaenda kwa sister yake. So wakati niliona hizi chats, nikachukulia tu ni kitu normal. So nikachukua hiyo hatua nikaenda kwa nyumba. Kufika kwa nyumba nikapatana na askari, yani padlock. So I was shocked. Kwani naota ama ni nini? Yaani sikiza
Lakini si amesha kueleza kwamba alikuwa dadake, kwa dadake, na hata ukapigia simu dadake ukapata kwamba yuko kule.
Ni sawa, unajua sasa acha niamini hivyo basi.
Yaani okay, tuseme Bwana James auamini mke wako, eh? Au muamini hata kidogo?
Sio hivyo bosi yangu. Yeah, kwa hiyo siku.
Lakini uko na mke.
Kwa sababu hakuweza kunieleza wala kunipigia simu kwamba ataweza kutoka.
Na ikiwa Ikiwa kwa sababu alianza akatuambia kuwa na airtime wakati huo, hii ametueleza. Na pia wewe umedhibitisha kwamba ulipigia dadake na ukadhibitisha kwamba yuko kwa dadake. Sasa ni mambo gani tena ndugu yangu Bwana James? Umsamehe tu mke wako. Ukiona ameleta kesi hadi hapa patanisho, huyu ni mtu ambaye anakupenda na angependa muweze kurejesha amani. Kwa nini usumbue roho yake tena na maneno maneno hapa na pale, ndugu yangu, na ameomba msamaha? Mimi naomba msamaha.
Sawa sawa ndugu yangu.
Umekubali msamaha?
Tutarudi kwa nyumba tuyamalize wenyewe pengine.
Okay, mtarudi kwa nyumba mmalize hayo mengine, eh? Hiyo ni sawa kabisa. Bridget.
Yes.
Umeridhika?
Nimeridhika, lakini sasa unajua
Hatutaki story nyingine tena Bridget, kwa sababu tunamalizia, hata time inaenda, tunakaribia saa 3. Kwa hivyo umeridhika ama bado una wasiwasi?
Ni sawa Bwana Gidi.
Umeridhika?
Yeah.
Kama umeridhika, tafadhali tuliza, usiwe na maneno mengi mengine. Amesema nyumbani mtakaa chini muongee zaidi, ama vipi Bwana James?
Yeah.
Na mmaliza hayo mengine ambayo imebaki. Kwa hivyo Bi Bridget, hebu ambia mzee maneno ya mwisho matamu tukimalizia.
Babe.
Yes.
Hello.
Yes.
Basi mimi nakupenda. Nakupenda sana sana sana. Na unajua hivyo mimi napenda. Singeweza tukosane kwa vitu ndogo ndogo zenye hazina maana. That's why nimeomba msamaha. Nimeomba msamaha, unisamehe tafadhali. Sitarudia tena.
Okay.
Haya, Bwana James, umeambiwa ameomba msamaha na amesema atarudia tena. Kwa hivyo wewe naye ni mambo gani ya mwisho tukimalizia patanisho tafadhali?
Naweza mwambia pia mimi nilikuwa nampenda.
Mwambie tu ni hivi na hivi ndugu yangu bana.
Okay, sawa Bwana Ghost.
Mwambie Bridget ama mama nani hivi na hivi na hivi.
Okay, Bridget.
Yes.
Hello.
Hello, nakusikia.
Nimekusamea basi.
Wow. Asante sana.
Yaani Bwana James.
Yes.
Hiyo time yote umetuzungusha tuzungusha, sasa hivi ndio unasema umemsamehe. Mbona unajisikia sausage hivi ndugu yangu bana? Eh? Umechukua muda wote sasa hivi unasema mbona maringo ndugu yangu Bwana James. Na mke wako anakupenda. Eh? Umenifisha kazi ya punda. Anyway, nafurahi kwamba umeweza kumsamehe na mimi nawaombea kila laheri. Naomba baada hapa tafadhali muongee hata zaidi na mke wako. Mimi nikipima pima ndugu yangu Bwana James, Mke wako si mdanganyifu, mke wako ana uwazi fulani.
Yes.
Naweza jua mtu muongo kwa maongezi, lakini vile mke wako anaongea, hata ingawa kuna wengine wanajua kujifanya, lakini huyu vile nimesikia akiongea na vile ameleta hii kesi hapa, huyu si muongo kama vile labda unafikiria ndugu yangu. Ni sawa?
Sawa, nitaona bosi yangu.
Kwa hivyo msamehe na muendelee na maisha kama bibi na bwana, sawa? Asante sana. Bridget, umeridhika?
Nimeridhika Bwana Gidi. Na ningeomba uniwekee wimbo ya, kuna wimbo ya reggae inaimbanga Cheerio Cheerio baby. Uniwekee hiyo wimbo tafadhali.
Hiyo naijua, hiyo najua. Producer tafadhali tafuta hiyo ngoma chap chap, Cheerio Cheerio Cheerio. Hiyo inaenda aje namna gani?
Cheerio, cheerio baby.
Aya, hiyo ndio tunakuwekea. Asante sana. Asante sana bwana James pia eh.
Sawa bosi.
Aya, nawatakia kila laheri na muwe na siku njema. Okay.